الحمد لله، الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، nikuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Azza wa Jalla. Hakika wasia wa kumcha Allah Azza wa Jalla ni wasia ambao Allah Azza wa Jalla yeye mwenyewe amewahusia waliokuwa kabla yetu, kama ambavyo ametuhusia nasi umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Allah Azza wa Jalla, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kwa hakika tuliwahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu kama ambavyo tumewahusia nyinyi kuwa mumche Allah Azza wa Jalla. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Na tutambue siku zote kama mtu hajajipamba, hajavaa vazi la uchamungu, taqallaba 'uryanan walau kana kasiya, huyu ni kama vile mtu ambaye hajajistiri hata kama atakuwa amevaa nguo na anaona amejistiri. Stara bora kwa Muislamu ni kujipamba kwa uchamungu, kujistiri kwa uchamungu. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, laysa 'ala al-a'ma harajun wala 'ala al-a'raj harajun wala 'ala al-marid haraj. Ndugu zangu katika imani, katika jambo ambalo hawawezi kupingana wawili juu ya mgongo wa ardhi ni kuwa Allah Azza wa Jalla ametuumba sisi binadamu tukiwa tumekhtalifiana kwenye mambo mengi sana. Tumekhtalifiana kwenye rangi zetu, tumekhtalifiana kwenye lugha zetu, tumekhtalifiana pia kwenye mionekano yetu. Wapo warefu, wapo wafupi, wapo wanene, wapo wembamba. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Na hii ni kuonyesha uwezo mkubwa wa uumbaji alionao Allah Azza wa Jalla. Lakini tutambue kwamba jinsi ulivyo hujawahi kuchagua uwe hivyo. Kama wewe ni mrefu, umejikuta umezaliwa mrefu, Allah alishapanga uwe hivyo. Kama wewe ni mfupi, umezaliwa hivyo, hujamuomba Allah Azza wa Jalla akuumbe ukiwa mfupi. Kwa hiyo jinsi ulivyo ni uumbaji halisi wa Allah Azza wa Jalla. Hakuna chochote ulichoshiriki katika muonekano wako.
Hii maana yake ni kwamba jinsi ulivyo, kama utajiona umekamilika, isiwe ni sababu ya kujifakhiri kwa mwingine ambaye dhahiri yake labda ana mapungufu. Umeumbwa na Allah Azza wa Jalla, na yeye pia kaumbwa na Allah Azza wa Jalla. Katika jamii kuna watu wanaitwa walemavu. Inawezekana ikawa aina mbalimbali ya ulemavu. Mwenye matatizo ya ngozi, mlemavu wa ngozi almaarufu albino. Mwenye matatizo ya kutembea, ana matatizo ya miguu, labda atakuwa kiguru. Mwenye matatizo ya macho, ana matatizo huyu, labda atakuwa chongo au kipofu. Sasa wewe ambaye unatembea kwa miguu yako miwili, uzima wako huu uliopewa na Allah Azza wa Jalla isiwe sababu ya kumdharau kiguru anayetembea kwa mguu mmoja, eti kwa sababu kazaliwa hivyo au alipata ajali akakatwa mguu akabaki na mguu mmoja. Huu ni uumbaji wa Allah Azza wa Jalla. Wewe uliye na macho mawili usimdharau kipofu au chongo mwenye jicho moja kwa kuwa eti haoni au ana jicho moja pekee. Wewe Allah amekupa neema ya macho mawili, mshukuru Allah Azza wa Jalla. Naendelea kuzikumbuka fadhila za Allah Azza wa Jalla juu yako. Na hivi ndivyo Muislamu unavyotakiwa kuishi pale ambapo utakutana na mwenzako aliyepewa aina yoyote ya mtihani, isiwe sababu ya kumdharau, isiwe sababu ya kumtusi, isiwe sababu ya kumsema vibaya. Na kwa hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuachia mafunzo makubwa ya jinsi gani tunatakiwa tuamiliane na watu wenye ulemavu, na hakuna mwongozo mzuri kwenye hili na kwenye lolote kushinda mwongozo na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwenye khutba ya leo tutazungumzia sehemu katika muamala wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, jinsi alivyokuwa anaamiliana na watu wenye ulemavu, taamulu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma'a dhawi al-ahat, jinsi Mtume alayhi salatu wassalam alivyokuwa anaamiliana na watu wenye ulemavu. Ni muhimu kuyazungumza haya kwa sababu zipo baadhi ya jamii tena za Waislamu zinawatazama watu wenye ulemavu mtazamo usiokuwa sahihi. Baadhi ya maeneo wametengwa, baadhi ya maeneo wanazingatiwa kuwa ni maiti, ingawa bado wangali hai. Wao ni ndani na ndani, na wao hawaruhusiwi kutoka nje, kwa sababu jamii hiyo inaona ni aibu mtoto wao mwenye ulemavu fulani, mwenye dosari fulani kutoka nje akaonekana na watu. Kwa hiyo tangu anazaliwa mpaka anafariki kwa umri atakaofikia ni ndani na ndani na yeye. Lakini baadhi wengine wanamtazama mlemavu kuwa ni mtu wa ziada katika dunia, hakuna analoweza, hana maana yoyote, hana faida yoyote. Hapana. Tumwangalie Mtume alayhi salatu wassalam jinsi gani alikuwa anaamiliana na watu hawa. Na watu wa aina hii si mzigo katika jamii. Huenda kuna vitu wao wanaviweza, wewe mwenye macho mawili, mikono miwili, miguu miwili huviwezi. Na hiyo ni fadhila ya Allah Azza wa Jalla, ni kheri waliopewa na Allah Azza wa Jalla. Ni wangapi walikuwa wanazuoni wakubwa, lakini Allah aliwanyima neema ya macho? Wengi sana. Wewe ambaye umezaliwa na macho na mpaka sasa una macho, inawezekana hujafikia robo ya elimu aliyokuwa nayo huyo ambaye ukimtaja unasema ni kipofu tu wa kawaida. Kwa hiyo watu wenye ulemavu si watu wa kudharauliwa katika jamii, bali Uislamu unatupa mwongozo kamili jinsi gani tuamiliane na watu hawa. Maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam yamejaa mafunzo na mafundisho, lakini tudonoe mawili matatu katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jinsi ya kuamiliana na watu wenye ulemavu. La kwanza, kana nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam yurai mashairahum wa yakhtar al-asma' al-munasiba fi tasmiyatihim. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anajali hisia zao, alikuwa anajali hisia za hawa watu, kwa sababu mtu mwenye ulemavu jinsi ya kuamiliana naye unatakiwa kuwa makini sana. Unaweza ukazungumza neno ukamfanyia jambo Kwake likawa na tafsiri kuwa umemdharau. Huenda nia yako si kudharau, lakini jinsi anavyojichukulia, ala, kaniambia hivi kwa sababu mimi kilema, kaniambia hivi kwa sababu mimi kipofu. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam muamala wake na hawa watu, katika kitu kikubwa alichokuwa anazingatia ni hisia zao, asiende kujeruhi vidonda vyao, asiwaumize katika hisia zao. Anasimulia Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuambia masahaba, intaliqu bina ila albasir alladhi fi bani waqif na'uduhu, hebu twendeni leo kwa wingi wetu huu tukamtembelee mtu mmoja ambaye anaona vizuri kabisa aliyopo kwenye kabila la Bani fulani. Banu Waqif ni kabila katika makabila ya Maansar, na huyu mtu alikuwa ni kipofu. Lakini Bwana Mtume aliwaambia masahaba, intaliqu bina ila albasir alladhi fi bani waqif na'uduhu, twendeni kwa yule anayeona, akamtaja kwa jina lake, ambaye yupo katika jamii fulani, kabila fulani, tukamtembelee. Na huyu mtu hakuwa na macho, hakuwa anaona, lakini Mtume alayhi salatu wasalam akamuita Albasir. Wanasema wanazuoni akiwemo Alimamu Tahawi alayhi rahmatullahi ta'ala, Bwana Mtume alitumia jina hili kwanza kumliwaza, lakini pia kuufunza umma kwamba huenda mtu akawa hana macho mawili, haoni kile unachokiona wewe, lakini Allah akampa nuru katika moyo wake, akawa anaona kushinda unavyoona kupitia macho yako mawili. Ndio maana akamuita Al-Basir, kumfariji, kuangalia hisia zake na kujali hisia zake. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amru ibn al-Jamuh. Huyu bwana alikuwa kiguru, na kiguru chake kilikuwa kimekolea kweli kweli. Yeye ni akitembea hawezi kujificha, ni kiguru aliyewazi. Katika vita vya Uhud anamfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamwambia, ya Rasulullah, araaita in qataltu fi sabilillah hatta uqtal adkhulu aljanna birijli hadhihi sahiha. Ewe Mtume wa Allah, unaonaje kama nitapambana katika hii vita nikapigana mpaka nikafa shahidi, mimi leo kiguru, je, peponi nitaingia nikiwa mzima? Bwana Mtume akamwambia, naam, utaingia peponi ukiwa mzima na miguu yako miwili iliyokamilika. Huyu bwana akaingia kwenye mapambano, akaingia kwenye vita na akafa shahidi. Mtume alayhi salatu wassalam wakati anakagua mashahidi akapita kwa Amru ibn al-Jamuh, akasema, kaanni andhuru ilaika fil jannati tamshi birijlika hadhihi sahiha, kama vile nakuona sasa hivi unatembea ndani ya pepo, ili hali mguu wako huu umepona, una miguu yako miwili, uko vizuri sana. Katika aliyokuwa anayafanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuchunga hisia za walemavu ni kuwafariji kwa maneno mazuri. Pale wanapotokea wa kuwakatisha tamaa, Bwana Mtume anawatia tamaa. Pale wanapotokea wa kuwahuzunisha, Bwana Mtume anawafurahisha. Pale wanapotokea wa kuwadidimiza, Mtume alayhi salatu wassalam anawainua. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu hakuwa mlemavu huyu, lakini alikuwa na kamwili kadogo kiasi ya kwamba wale wenye mili mikubwa wakimtazama wanamtazama kwa jicho tofauti. Siku moja amepanda juu ya mti anakwenda kukata mswaki wa kijiti, ukavuma upepo kwa wembamba wa miguu yake, ule upepo ukawa unatingisha miguu kama vile tawi la mti. Masahaba wakaanza kucheka. Mtume alayhi salatu wassalam akawauliza, mimma tadhakun, mnachekeshwa na nini? Wakasema, min diqqati saqaihi ya Rasulullah, tunacheka kwa sababu miguu yake membamba sana. Unaona upepo umevuma, yuko juu ya mtende au mti mwingine, miguu yake imeanza kutingishika, inataka kupeperuka miguu, mwembamba sana huyu. Hiki ndicho ambacho kinatuchekesha. Akasema alayhi salatu wassalam, walladhi nafsi biyadi lahuma athqalu fil mizan min jabal Uhud, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imikononi mwake, hiyo miguu miwili ya Ibn Mas'ud inayowachekesha, Kwa wembamba wake, hiyo ni mizito katika mizani siku ya Kiyama kushinda uzito wa mlima wa Uhud. Watu walimchukulia kawaida wakaanza kumcheka. Mtume alayhi salatu wassalam akawaonyesha watu kwamba vipimo vya kumjua mbora, mwema, mcha Mungu sio umbile kwamba huyu ana mwili mkubwa ndio mtu wa kheri, huyu ana mwili mdogo. Hapana, inna akramakum inda Allahi atqakum. Abdullah ibn Mas'ud anaeleza Abdurrahman ibn Yazid, sa'alna Hudhayfata an rajulin qarib as-samti wal hadi min an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam na'khudhu anhu. Tuliwahi kumuuliza Hudhaifa ibn al-Yaman, ni nani katika masahaba waliobakia ambaye unaona anafanana sana na Mtume alayhi salatu wassalam, maisha yake, tembea yake, mambo yake, ili tujifunze kutoka kwake. Ni nani katika masahaba waliopo anafanana sana na Mtume ili tujifunze kutoka kwake? Akasema Hudhaifa ibn al-Yaman, ma a'rifu ahadan aqrab samtan wa hadiyan wa dallan bin nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam min ibni ummi Abdi. Kwa sasa sina ninayemjua anayefanana sana na Mtume, kimya chake cha uchamungu, tembea yake, mambo yake, sina ninayemjua kushinda mtoto wa Ummu Abdi ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Hii ni sehemu katika maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam, kuamiliana kwake na walemavu. Alikuwa anajali, anachunga hisia zao, hata anapotumia majina anawapa majina mazuri, anawaita kwa majina mazuri sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo jingine katika maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam, kuamiliana na walemavu, alikuwa anawapa majukumu yale ambayo wanayaweza. Na hii ni sehemu katika kuifundisha jamii kwamba mnapokuwa na mtu mwenye ulemavu haina maana hakuna chochote awezacho, yapo mengi anayoyaweza, na huenda kuna mambo anayaweza nyinyi hamyawezi. Ibn Ummi Maktum, Ibn Ummi Maktum sahabiyun jalil. Huyu bwana alikuwa kipofu, kana a'ma, alikuwa kipofu, lakini Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anampa majukumu, tena majukumu mazito. Alipotoka Madina kwenda katika vita vya Uhud, hivi mnajua ni nani aliyekaimu nafasi ya Mtume alayhi salatu wassalam kwenye kuwasalisha Waislamu waliobaki katika mji wa Madina? Innahu Ibn Ummi Maktum. Alikuwa ni huyu bwana Ibn Ummi Maktum, kipofu. Lakini pia Mtume alayhi salatu wassalam alimpa jukumu la kutoa adhana. Anasema Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, anasimulia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume anasema yuadhinu au yunadi fikum Bilal, katika mwezi wa Ramadhani anasema ataanza kuadhini Bilal, fakulu washrabu, kuleni na kunyweni. Bimaana adhana ya Bilali alfajiri mtakapoisikia isiwazuie kula, isiwazuie kunywa, hatta yunadia Ibnu Ummi Maktum, mpaka atakapoadhini huyu Ibnu Ummi Maktum, kipofu huyu. Anasema Ibn Umar, wa kana a'ma la yunadi hatta yuqala lahu asbahta asbahta, na alikuwa huyu ni kipofu, hawezi kutoa adhana mpaka aambiwe e bana, kumekucha, muda wa swala umeingia, nenda ukaadhini. Kipofu muadhin. Zama hizo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kuna mengi ambayo wenye ulemavu wanaweza kuyafanya. Tuwape nafasi hizo, tuwape majukumu hayo, na huenda wakafanya kwa ufanisi zaidi kuliko hata wewe ambaye ni mzima. Na tunaona wapo baadhi ya viongozi mpaka ndani ya serikali ya jamhuri hii walemavu wamepewa majukumu na wanafanya vizuri. Huu ni mfano mwingine pia wa kuona kwamba mlemavu uliye naye katika nyumba yako, uliye naye katika jamii yako, aliyopo mtaani kwako, sio wa kufichwa kama vile mzimu au kituko, mtu wa ajabu. Hapana. Kama kusomeshwa asomeshwe, kama kuna majukumu anaweza kuyabeba akabidhiwe hayo majukumu, apewe hayo majukumu, huenda akafanya vizuri. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anatufunza hili kwa kuwapa majukumu baadhi ya watu ambao walikuwa na ulemavu, ili kuzirekebisha fikra za watu kwamba wenye ulemavu hawawezi kufanya kitu, wenye ulemavu hawawezi kubeba majukumu yoyote. Zaidi ya hapo, Mtume alayhi salatu wassalam pia alikuwa anawaondoshea baadhi ya majukumu ambayo hawayawezi, ili awe na mizani ya kati na kati. Anachoweza mlemavu anapewa, asichoweza anasamehewa. Huyu tuliyemtaja Amr ibn al-Jamuh alikuwa na hamu sana ya kuhudhuria vitani akiwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alikuwa na watoto wake wanne, wanasema wana historia, na hawa watoto walikuwa majasiri, hodari kwenye kupambana mfano wa simba. Siku moja Amr ibn al-Jamuh akawaambia wanawe, jamani, kwenye vita hii nataka na mimi nishiriki pamoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakamwambia, baba yetu, qad adharaka Allah, wewe Allah amekupa udhuru, hata ukiacha kwenda kwenye jihad laysa alayka haraj, kwa mujibu wa maneno ya Allah azza wa jalla, laysa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raji harajun wala ala al-marid haraj. Kipofu akiacha kwenda vitani hana dhambi, kiguru akiacha kwenda vitani hakuna ubaya, mgonjwa akiacha kuhudhuria vitani hakuna lawama juu yake. Baba yetu wewe kiguru, qad hadharaka Allah, Allah ametangaza udhuru wako, usiende, baki. Akasema hapana, nipelekeni kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Akaenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Rasulullah, haulai bunayya, ewe Mtume wa Allah, watoto wangu hawa, yamnaunani min aljihad, wananizuia kwenda vitani, nimekuja kwako ya Rasulullah, naomba nitoke na wewe kwenda vitani. Bwana Mtume akamwambia, qad adharaka Allah, laysa alayka jihad. Amr ibn al-Jamuh, Allah tayari ameshakupa udhuru, wewe huna ulazima wa kupigana, huna wajibu wa kwenda vitani, lakini ukitaka hewama. Mzee akang'ania, akaingia katika vita ambavyo ni vita vya Uhud, akafa shahidi, akapata bishara ya Mtume alayhi salatu wassalam kuwa atatembea ndani ya pepo akiwa na miguu yake mizima iliyokamilika. Huu ni upande mwingine wa maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam yanayoonyesha kwamba watu wenye ulemavu tunatakiwa tuamiliane nao kwa namna ya kuwahurumia. Wanachoweza kufanya tuwape wafanye, wasichoweza kufanya tusiwakalifishe, wafanye sawa na wale ambao wamekamilika katika viungo vyao, wamekamilika katika maumbile yao. Hapana, huenda huyu ni kipofu, kuna baadhi ya vitu haviwezi, asamehewe. Huenda huyu ni mlemavu wa mkono, kuna baadhi ya vitu hawezi kufanya, asamehewe. Huenda huyu ni mlemavu wa mguu, kuna vitu hawezi kufanya, asamehewe, lakini asitengwe katika jamii, awe na yeye ni mwanajamii. Kama kuna majukumu anaweza kuyabeba, abebeshwe, huenda akafanya vizuri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. قصة معروفة لدى الجميع. Kuna kisa ambacho naamini sote hapa tutakuwa tunakijua, tukio ambalo ndio sababu ya kuteremka suratu Abasa. Abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkar fatanfa'ahu adh-dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda ila akhir al-ayat. Suratu Abasa Ipo katika juzuu amma, ni sura sote takriban tunaijua. Nini sababu ya kuteremka sura hii? Sababu ya kuteremka sura hii ni huyu bwana kipofu katika masahaba, Ibn Ummi Maktum. Anasimulia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, unzilat Abasa fi Ibn Ummi Maktum. Hii suratu Abasa iliteremka kuhusiana na Ibn Ummi Maktum, sahabiyun a'ma, sahaba ambaye alikuwa ni kipofu. Ilikuwaje? Alikwenda kwa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah arshidni, ewe mtume wa Allah, naomba unipe mwongozo, nifunze katika dini, nielimishe. Wakana inda Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam rajulun min almushrikin. Wakati huo mtume alayhi salatu wasallam amekaa na bwana mmoja kigogo, lakini ni mshirikina, anamlingania katika tauhid. Huku Ibn Ummi Maktum amemfuata mtume, ya Rasulullah, nipe mwongozo, nifunze. Bwana mtume anafanya da'wa huku akitaraji huenda huyu mtu ataslim. Kwa hiyo kama vile akampuuza fulani Ibn Ummi Maktum. Allah azza wa jalla akateremsha sura nzima hii kumlaumu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana mtume alikuwa anapomwona Ibn Ummi Maktum inasimuliwa, alikuwa anasema karibu ewe ambaye Allah azza wa jalla alinilaumu kwa sababu yako, kipofu. Kwa hiyo Allah azza wa jalla akamfunza mtume alayhi salatu wassalam kwamba huyu mtu ni wa kutia maanani, huyu mtu ni wa kuzingatia, huyu si mtu wa kupuuza, kuonyesha nafasi za wale wote ambao wana ulemavu. Tusiamiliane nao kwa kuwadharau, tusiwaeke pembeni kwenye maisha, tusiwatenge kwenye majukumu. Wao ni wanajamii, hawajachagua wazaliwe hivyo, hawajachagua waumbwe hivyo, hawajachagua wawe hivyo. Hiyo ni qadari ya Allah azza wa jalla, isiwatie kwenye gharama, kwa sababu si utashi wao wala si maamuzi yao. Mtume alayhi salatu wassalam, kwa kumalizia kwa hizi nukta mbili za mwisho, miongoni mwa mafunzo yake anatufunza jinsi ya kuamiliana na watu wenye ulemavu. Anaelekeza kupitia hadithi ya Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, yoyote miongoni mwenu atakayemuona mtu mwenye mtihani, kiguru, kipofu, albino au mfano wake, faqala, akasema haya maneno, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Alhamdulillah. Hifadhi hii dua kila unapomuona mtu aliyetahiniwa, kiguru mfano wake, kipofu, chongo, mwenye ulemavu wowote, sema haya maneno, alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Maana hii dua, namshukuru Allah, namshukuru Allah alladhi afani, ambaye ameniafu, ameniponya, amenisalimisha, mimma ibtalaka bihi, kutokana na mtihani aliyokutahini wewe. Mwenzako ana jicho moja, wewe una mawili, alhamdulillah aliyekupa mawili. Mwenzako ana miguu, ana mguu mmoja, wewe una miwili, alhamdulillah aliyekupa miwili. Mwenzako ana mikono au ana mkono mmoja, wewe una mikono miwili, alhamdulillah. Usianze kumcheka kwamba angalia yule jinsi anavyotisha, ana vidole sita wakati watu wote wana vidole vitano. Kwa hiyo unamtusi yeye au unamtusi Allah? Hiki kidole cha sita alikwenda kununua supermarket akabandika, au amezaliwa hivyo? Allah alishindwa kukuumba wewe ukiwa na mkono ambao hauna kidole hata kimoja? Alishindwa? Hakushindwa, lakini Allah akakuumba hivyo. Kwa hiyo unapomuona aliyetahiniwa, soma hii dua, alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, na Allah akanifadhilisha juu ya wengi aliowaumba. Allah akakupa vitu vingi juu ya wengi aliowaumba, akawanyima vitu hivyo. Kwa hiyo unapomuona mlemavu, isiwe kwako ni nafasi ya kumcheka, kumuonyesha dharau, kumkejeli, bali kumbuka zile neema ulizoneemeshwa na Allah azza wa jalla, alafu mshukuru Allah azza wa jalla. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, na dua hii Ambayo tumeelekezwa uisome unapomuona mlemavu, isome kwa siri, usisome kwa sauti akasikia, huenda pia ikamuumiza ikamnyong'onyeza, ila kama mtu ametahiniwa kwenye dini yake. Isome hii dua kwa sauti ili aisikie kwake iwe ni funzo. Umekutana na mlevi, huyu ni mlemavu mwingine jamani. Mvuta sigara ni mlemavu huyu, tena ulemavu wake katika dini. Mla mirungi mlemavu. Sema kwa sauti kabisa asikie, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, ili azinduke na ajue kwamba alipo si mahala sahihi, hakutakiwa kuwa hapo. Hii ni sehemu katika mafunzo na miongozo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo tunajifunza kwenye hili jinsi gani dini ya Uislamu ni dini iliyokamilika katika miongozo yake, na jinsi gani dini ya Uislamu ni dini iliyokamilika katika mafunzo yake. Nieleze, ni dini gani katika dini zote tunazozijua ina maelekezo mazuri ya kuamiliana na walemavu, mfano wa maelekezo yaliyomo kwenye dini ya Uislamu? Na haya ni machache katika mengi. Almuhimu, Waislamu tuzinduke, walemavu tuwajali, tuzijue nafasi zao, tusiwafiche, tuwadhihirishe, tuwape mahitaji yao wanayohitaji, wapate haki zao kama wanavyopata wengine. Na haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamuomba Allah azza wa jalla biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula atupambe kwa pambo la afya njema. Wenye maradhi miongoni mwetu Allah awaponye na awaondoshe maradhi. Waliotangulia mbele ya haki Allah warahamu, ayafanye makaburi yao kuwa ni mabustani katika mabustani ya janna. Wenye changamoto za kimaisha, matatizo, misukosuko, Allah awafanyie sahali kwenye mambo yao. Hakika hatuna pa kukimbilia, hatuna pa kurejea isipokuwa kwa Allah azza wa jalla. Yeye ni muweza juu ya kila kitu, mwenye uwezo wa kufanya kila kitu. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh-dhalimin. La tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna, ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir, wa hawwin alayna kulla 'asir, fataysiru al-'asir 'alayka yasir. Ibadallah, Allah 'azzama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi 'azima. في محكم التنزيل قال لخلقه: صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.